Mbona unaogopa?
We malaya umetokea tena?
Usiogope bwana, leo nataka tuongee. Ile siku ulipaniki kweli.
Wewe unaongea na nani wewe, mshamba nini wewe?
Bana njoo tuongee. Mbona unakupa hivi? Yaani unakupa mkali mkali.
We koma wewe, wewe ongea na nani?
Njoo bwana tuongee, usiwe mkali hivyo.
Alafu wewe nishakwambia acha kunifuatilia. Potea.
Bwana mimi nataka nikupe zawadi, au hutaki zawadi yangu?
Wewe zawadi unampa nani?
Njoo bwana nataka
Wewe zawadi kampe nani? Toka hapa, zawadi kampe bibi yako huko. Kwa wewe.
Yaani afu una masiala, yaani unakupa kama unaongea serious, njoo bwana.
Masiala gani? Hem, toka hapo. Oa wewe. Oa.
Sasa unisikilize, nataka kuambia nini au hutaki zawadi?
Oa, potea mwanangu, potea.
Mimi siwezi kuondoka Kidi, nakupenda, naomba unisikilize.
Oa wewe, afu wewe.
Siwezi kuondoka Kidi, mpenzi wangu, nakupenda, naomba unisikilize.
Wewe bana wewe nishakwambia koma wewe.
Mbona unakuwa mkali mkali hivyo lakini?
Sio mkali mkali wewe, vipi wewe? Alafu wewe.
Nataka nikupe.
Kayayuka. Kapotea tena.
Mbona unakuwa mkali hivyo?
Kwa wewe. Hivyo kumbe waga ni mchawi kweli eti? Kuba babako sasa ngoja nikuonyeshe wewe mchawi. Tena kwa mara nyingine umepotea. Oa, ipo siku. Yaani oa. Yaani mzigo uko na kuhusu. Oa. Hem, rudi basi kwa mara nyingine, umeenda wapi? Ah. Kila siku kwa nini namcheleweshaga huko, kwa nini namcheleweshaga? Ah.
Binti,
Be.
samani njoo. Mbona hujiamini?
Hapana, uko sawa.
Ah, okay, sawa. Samani, hebu njoo tuseme hapa kivulini kidogo maana jua ni kali. Wewe ni mgeni hapa mtaani?
Eh, ndio. Ndio nimefika sasa hivi.
Ndio umefika sasa hivi. Ndio maana nimekuchunguza, nimekuangalia. Yaani nimeona sura tofauti kabisa na mabinti wa hapa mtaani. Kwa hiyo hapa mtaani unakaa kwa nani?
Kuna mama mmoja anaitwa kwa jina la Mama Chiku. Anakaa maeneo hapa katikati kidogo.
Mama Chiku, Mama Chiku, yule pale dada hapo hapo bondeni kidogo.
Nasikia anakaa maeneo haya hapa katikati. Sasa naona nyumba kidogo zinanichanganya huko.
Ah, sawa, ni kweli ni ugeni. Mama Chiku namfahamu. Namfahamu, kumbe ndio upo hapo. Wewe ni nani yake?
Yule ni shangazi yangu.
Ni anti yako.
Hey.
Okay, sawa. Ah, vizuri, karibu mtaani kwetu. Ya, mimi nakaa huku juu. Naitwa Mzee Kitumbo. Ukiuliza jamani, kuna mzee mmoja nikutana naye anaitwa Mzee Kitumbo, anakuambia ni maarufu sana, anakuambia kwake ni pale juu. Eh, karibu sana.
Asante.
Okay, umeolewa?
Hapana.
Bado hujaolewa?
Ndio.
Unasubiri nini?
Wakati ukifika nitaolewa tu.
Okay, sawa.
Yes.
Au mambo ya shule shule, maana nyie wasomi bwana. Naweza kuwa machuo chuo huko
Hapana.
Eh?
Hapana.
Hapana. Okay, basi vizuri. Oh, unaweza ukanipa control number zako labda baadaye nitakucheki hata.
Mm.
Hapana. Oh. Okay, basi sawa, hamna shida. Asante pia, karibu nyumbani. Karibu mtaani kwetu.
Nashukuru, karibu pia.
Ah, asante sana.
Aya, aya poa.
Ah, yeah.
Bibi! Bibi! Bibi.
Be mjukuu wangu.
Nikwambie sasa kitu.
Eh, niambie mjukuu wangu, niambie.
Yaani sasa hivi ushanipa nguvu.
Eh.
Kijana hapa kijijini yoyote akinitongoza nakubali. Alafu usiku nikienda sasa kwake, naenda kichawi, siendi kikawaida.
Eh?
Naenda kichawi.
Niambie mjukuu wangu.
Hey, yaani atakimbia hizo mbio.
Hey. Eh?
Kama utakuwepo.
Yaani umelisi vile vile nilivyokuwa mimi.
Kama utakuwepo bibi.
Ala. Hey.
Alafu sasa nikishatokea, nikikishamwosha ile macho yangu sasa nikiyazungusha hivi.
Eh? Eh? Eh?
We!
Tumetoboa mjukuu wangu.
Sasa bibi, mimi hapo mimi ndio nitakuwa nawakomesha kijiji kizima hicho kanikubali.
Uko vizuri mjukuu wangu, mimi nimeshakupongeza, nimeshakuelewesha kwamba mambo yote ni ya bibi yako Mziwanda.
Sasa hapo bibi umeweza. Nikaona kwa sura subiri juu.
Nakwambia tumetoboa.
Yaani ulikuwa umechelewa.
Ish.
Hey.
Ala.
Subiri sasa hivi. Hata hivi viana mkiviana mke hivi.
Ah.
Hey, umenikubali, umenikubali.
Yaani mjukuu wangu, yaani hapa kijiji tunaishi kama wafalme.
Wakinisema tu mimi nasikia.
Eh, yaani kila kitu.
Usiku tu mimi huwa tu unaniruhusu naenda, si unajua tena.
Usiwe na wasiwasi bibi, mjukuu wangu. Tuna usafiri wetu, ni ndege tu. Hata iwe Marekani, utaenda na utarudi.
Kweli?
Unauliza? Najulikana hapa kijiji kizima.
Eh, sa.
Mambo yote ni mimi bibi yako hapa.
Mziwanda mkubwa.
Mziwanda. Yani umelisi.
Sasa hivi.
Lete la mjukuu wangu.
Sasa hivi tavimba hivi.
Ndio inatakiwa.
Kila kupita Mziwanda.
Ndio natakiwa.
Kila kupita Mziwanda.
Ndio navyotakiwa. Bibi yako yani usiogope. Mimi kijiji hiki wananitambua.
Wote.
Ish. Yani haina shida. Tulime tusilime tutaingiza vyakula ndani. Ala, mjukuu wangu.
Hapo bibi ndio uongea.
Yani umelisi kila kitu mjukuu wangu, nimekukabidhi.
Haina shida bibi. Basi bibi mimi niende huko ndani maana kupo na kazi
Asante mjukuu wangu.
Auntie. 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 Auntie.
Hey, sasa anti yangu.
Asante, shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Jambo za mida.
Nzuri, na umesuka umependeza jamani.
Asante. Safi. Naona unashesha vikuni.
Tukoroge hata viuji hapo.
Safi, mbona umechelewa sana?
Ah, si kwa niko shamba kule.
Pole.
Asante, yani umependeza jamani.
Asante, nyumbani.
Haya. Razia
Bye.
au basi.
Wewe brother mwenyewe si unaona kaumbali hapo. Kaumbali wewe mwenyewe si unaona.
Kweli kitambo sana mwanangu. Kumbe kitambo sana mwanangu.
Ai bwana.
Ah, sio poa mwanangu. Ndio hivyo, unajua mwanangu na miaka karibuni mingapi sijadondoka huko mwanangu. Sijadondoka na miaka kibao. Ngoja kidogo cheki nini madogo janja hapa.
Poa, nakubali.
Baada ya muda fulani nini fresh nageuza tena town.
Poa, sasa sema poa.
Sema nitakucheki, nitakupigia simu ili nikupe maelekezo.
Haina noma.
Kwa sababu baadaye nitakuja na mjini, nitakucheki baadaye nitakupigia simu.
Haina noma.
Au sio? Poa poa poa. Odi. Odi. So wapo. Odi.
Karibu. Ah, kaka.
Ah, niambie mdogo wangu.
Karibu.
Karibu tupo. Sawa. Aha, niambie mdogo wangu.
Ah, safi tu.
Mambo vipi?
Gudi.
Kama kawaida.
Tupo.
Eh.
Eh, bwana.
Ah, umekuwa. Eh?
Eh, hamna, si unajua siku nyingi hujaja huku.
Miaka mingi sana mdogo wangu.
Hivi shemu mzima.
Ah, namshukuru Mungu.
Eh. Karibu ndani kaka.
Kaka, nimechoka.
Eh.
Unajua kutembea na nini na lakini bado tunatembea. Sio poa, unajua nitembea nini juu kwa juu jioni.
Eh. Nakuambia basi kakaangu.
Eh.
Sema nilikuwa nimekumisi sana.
Mimi mwenyewe pia nakuja huko nasema hivi mdogo wangu utamkuta kwa sababu najua una mambo mengi, yani mtu akusafiri mara huko.
Eh? Eh? Hamna, sasa hivi nimeamua kutulia.
Eh.
Eh, sasa hivi nimeamua nifanye issue zangu hapa hapa Tabora.
Uko sahihi mdogo wangu, kwa sababu ujue maisha ni kuchagua.
Mm. Sana.
Na kama mdogo wangu umeamua kuchagua kufanyia maisha huko huko Tabora, mimi nakuunga mkono kwa sababu mimi mwenyewe nimekuja na mambo mengi sana mdogo wangu.
Mm. Ndio.
Na majambo uliyoleta hapa ni majambo mazuri sana. Mimi na imani na wewe hiyo fursa utaipata
Ndio. Eh. We.
kabisa mdogo wangu.
Hebu nipe hayo majambo na mimi hapa niyajue sasa.
Ila kabla ya majambo na salamu zako
Mm. Ndio.
unajua wakati natoka Dar es Salaam niliona itakuwa sio kitu kizuri nipite moja kwa moja kuja Tabora bila kupita Morogoro.
Mm. Ndio.
Nadhani sister Mama Kulu wa Mikumi pale, ujue nilipita pale kwa sister.
Eh.
Kiukweli sister Mama Kulu anakusalimia sana mdogo wangu.
Kwa hiyo umepita kwa sister pale.
Nilipita kwa sister Mikumi pale, bahati nzuri nikamkuta sister Mama Kulu alikuwa ndo anatoka shambani.
Mikumi hapo. Ndio.
Si unajua anakuambia kilimo kimekubali.
We.
Na hivi anasema tusubirie mahindi, kalima mahindi karanga, umeona?
Mm. Ndio.
Kwa hiyo na imani kwamba pamoja na mpunga. Kwa hiyo na imani chakula itakuwa hakuna shida tena. Sawa mdogo wangu.
Ndio.
Kwa hiyo ni hivyo, nitaka nikupe hizo salamu. Vile vile shemeji yako anakusalimia sana. Yuko vizuri kikweli.
Sasa ye sister ulimchukua maelezo kwamba anakuja lini?
Sister Mama Kulwa kasema yeye Mungu akipenda nadhani kwenye mwezi ujao atakuwa hapa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo vitu vyote atafungasha. Kikubwa tu atatupigia simu, wewe utaenda kumpokea stendi pale.
Ndio. Sasa kaka, kwa sababu hapo umenikuta nilikuwa nataka nitoke kidogo, nielekee kwa rafiki yangu Njunju.
Ndio.
Kwa naona nikuache ndani, niende pale kwao mara moja afu mimi nitakukuta.
Sawa, kwa sababu na mimi mwenyewe sina muda mrefu sana, nimekuja tu mara moja chap.
Ndio. Ndio.
Na mzigo wangu nadhani naenda kuchukua na naenda kupokea kwa sababu nimeleta jezi. Unajua tena biashara zangu mimi kama kawaida.
Najua, najua.
Kwa kuna jezi zile za Ulaya, kuja na majinzi, perfume, umeona.
Ndio.
Nimekuja yani nimekuja fujo zote tuseme.
Ndio.
Perfume, nimekuja na vindala vya kike, mikoba ya kike.
Ah, kwa hiyo vinyewe vipo kwenye gari.
Ndio kuna gari sana nataka nikalipokee, kuna gari ya saa 12.
Ndio.
Kwa hiyo nataka nikachukue mzigo wangu niweze kuleta ili nijue sasa nafanya, kwa sababu tunakumbuka kipindi wakati tunaondoka kuna duka langu niliacha, kuna kijana alikuwa anasumbua sana hesabu zinakuwa hazieleweki na nini.
Ndio.
Kwa hiyo nimekuja nimeona ni vyema nipige naye mahesabu, then baada ya kupiga naye mahesabu nataka nimpige chini.
Ndio.
Na baada ya kumpiga chini nitafute kijana yote ambaye anaweza kaikava hiyo kazi ikiwezekana. Mimi nilikuwa naona mdogo wangu, kwa sababu nimeona nimerudi, ni bora tushirikiane.
Ndio.
Sawa, tushirikiane kwa sababu sisi ni damu moja, baba mmoja, mama mmoja.
Ndio.
Ni vyema ili duka ulisimamie wewe mdogo wangu.
Kwa kuwa kaka sasa hivi mimi sina issue ambazo labda zitaniweka niwe busy.
Sahihi. Ndio.
Tutafanya hivyo.
Mimi nitashukuru mdogo wangu kwa support yako, kwa sababu unajua mimi nitakuwa ni mtu ambaye wa kutoka na kuingia kutokana na kwamba nafunga mzigo naleta, nafunga mzigo naleta Tabora.
Mm. Mm.
Kwa hiyo wewe utapokuwa unabaki huku utakuwa tu ni mtu ambaye unapiga kazi, na kama kuna oda zingine utakuwa unipigia mimi simu, unajua ni oda gani niziandae hizi nilete huku.
Ndio. Kwa hiyo na sasa hivi unatoka?
Mimi sikia sana bidi niondoke kwa sababu si nikwambia saa 12 inabidi nifanyaje?
Ah, kwa uondoke.
Niende kule stendi nikapokee mzigo wangu ili nijue nafanyaje.
Ah. Basi si unakuacha hapa ndani?
Auntie. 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 Eh. Hodi. Karibu. Asante. Karibu.
Nilikuwa nakufikiria sasa hivi yani. Au
Sawa, mimi inabidi niingie ndani ili nijiandae nioge.
Baada ya kuoga sasa ni change nirudi tena kule kule stand.
Ndio. Basi sawa.
Eh.
Haya, ngoja sasa mimi niende kwa jamaa wangu ya.
Haina tabu, basi haina shida.
Haya.
Basi wewe nenda katika majambo yako.
Haya sawa. Ndio.
Nadhani tutaongea vizuri jioni.
Haya sawa.
Eh, tutakuwa tumetuliza akili au sio?
Haya. Haya.
Baadaye ndugu yangu.
Haya.
Haya.
Anti, shikamoo.
Marahaba, hujambo anti yangu?
Sijambo, za kwako?
Salama za kazi.
Nzuri, mzima
Mi mzima kabisa.
wa afya.
Tele.
Anti, samahani. Hivi anko yupo?
Niambie anti yangu, kuna shida?
Hamna shida.
Mbona umemuulizia anko wako, kuna tatizo? Niambie.
Kwani anti, kumuulizia anko vibaya?
Ah, hapana anti yangu, yaani tofauti na siku nyingine.
Ah, nilikuwa namsalimia tu.
Ah, kaenda kazini.
Sawa anti, akija utamwambia.
Anti yangu umenitisha. Ulivyomuulizia nikajua umetumwa na anti zako wengine wako nje.
Ah ah.
Eh, maana
Ila anti yangu punguza wivu, mimi nilikuwa namsalimia tu anko wangu.
Ah, akija nitamwambia.
Haya. Haya anti, sidi mimi jiendee zangu.
Auli.
Nitakuja kula nikirudi.
Shika hii hapa. Kanunua hata kiepe cha buku basi.
Asante.
Aya.
Haya.
Habari za sasa hivi?
Salama za kwako toka.
Za kwangu ni nzuri. Mzee Kitumbo nimemkuta?
Hapana, hayupo.
Ah, sijui atarudi saa ngapi.
Mimi nahisi mida saa 4 hivi usiku.
Basi haina shida, akifika utamjulisha kama nimekuja.
Sawa, nitamwambia nani kaja hapa.
Mwambie Side Chuma.
Sawa, limefika.
Haina shida.
Haya, poa.